Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 ambao wanaongoza kwa magoli kwa sasa katika ligi kuu ya NBC, ambapo tunashuhudia tayari timu zote zimecheza mizunguko mitatu. Kwa hiyo tunaona tayari kuna wachezaji ambao wameweza kufunga magoli mengi, ambapo tunashuhudia mpaka sasa ni hat-trick mbili ambazo zimeweza kufungwa. Hat-trick ya kwanza ilifungwa na Faisal Salumu ama Fei Toto katika mchezo wa Azam Football Club sambamba na timu ya Kitayosce, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Azam kuibuka na ushindi, lakini Fei Toto aliweza kufunga hat-trick na ni hat-trick ya mapema zaidi akitumia dakika 11 kuweza kufunga magoli matatu. Lakini hat-trick nyingine imefungwa na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Jean Othos Baleke, ambapo Baleke alifunga hat-trick hii katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Wanamangush ama Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba sambamba na Azam zimeweza kuwatoa wachezaji waliofunga hat-trick, yani magoli matatu mpaka sasa, ikiwa tayari ni mizunguko mitatu ya ligi kuu ya NBC imeweza kuchezeka. Sasa ngoja tukawafahamu wachezaji ambao wanaongoza kwa kufunga magoli mpaka sasa kunako ligi kuu ya NBC. Anayekamata nafasi ya 10 ni Prince Mpumelelo Dube, mchezaji wa klabu ya soka ya Azam, ana magoli mawili. Anayekamata nafasi ya 9 ni Mudathir Yahya Basi wa klabu ya soka Yanga Sports Club, yeye pia ana magoli mawili. Anayekamata nafasi ya 8 ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Maxi Nzengeli Mpia akiwa na magoli yake mawili. Anayekamata nafasi ya 7 ni Mateo Anton, mchezaji wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar, ambapo tunashuhudia Mateo Anton ni mshambuliaji ambaye naye pia amefunga magoli mawili. Lakini anayekamata nafasi ya 6 ni Stephane Aziz Ki, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Football Club, ambapo Aziz Ki ana magoli mawili. Na anayekamata nafasi ya 5 ni John Ben, mchezaji wa soka wa klabu ya soka ya Kitayosce, ambapo John Ben ana mabao mawili. Na anayekamata nafasi ya 4 ni Idi Suleimani Nado, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Azam Football Club, ambapo Nado naye pia ana magoli mawili. Lakini anayekamata nafasi ya 3 ni Adam Adam, mchezaji wa Mashujaa, ambapo tunashuhudia Adam Adam ana magoli mawili. Lakini anayekamata nafasi ya pili ni Faisal Salumu ama Fei Toto, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Azam akiwa na magoli matatu. Lakini anayeongoza katika orodha ya wafungaji mabao mpaka sasa, ikiwa mechi zimechezwa mizunguko mitatu, ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Jean Othos Baleke akiwa na magoli 5. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 ambao mpaka sasa wameweza kufunga magoli mengi katika ligi kuu ya NBC. E bwana, nenda eneo la comment katika orodha ya wachezaji hawa. Je, ni mchezaji gani unaamini atakwenda kubeba kile kiatu cha dhahabu katika ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye.
Na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.